Nilikwisha wapongeza kwa kazi nzuri. Haikuwa rahisi kweli, wengine hamkusinzia, hamkulala, mmefanya kazi za kuchosha, za lawama, lakini mmefanya chama katika mkoa wa Tanga twende kidedea, na hii sio mara yetu ya kwanza. Inawezekana watu wakasema tunajisifu, lakini ni ukweli. Usipojisifu unataka usifiwe na nani? 2014 tulifanya vizuri katika uchaguzi ule, kuja Kinana kutupongeza. Tulipokuja kwenye uchaguzi wa rais Tanga tulifanya vizuri sana. Sisi tulipiga kura kwa asilimia 67.5, ambao wastani wa nchi nzima ilikuwa ni 61 na sasa na sisi kama nilivyosema tulishika uongozi wa kanda kutoka Mtwara, Lindi, Pwani, Morogoro, haya uje hapa Tanga penyewe, uende Kilimanjaro, Arusha, Manyara, mpaka hata ukitaka kufika Mtwara. Sisi ndio tumemchagua rais kwa kura nyingi. Tumemchagua rais kwa asilimia 67.5. Na ni maandishi, sio kwamba ni ya kubuni, ni maandishi yanayotoka ofisi ya chama makao makuu. Lakini kama hiyo haikutosha, tumefanya hivyo vizuri. Sasa tumekuja mwaka jana ndio tumeweza kuonyesha sasa kwamba kwa kweli Tanga ni tishio. Tumekwenda vizuri. Baadaye katibu atakapowasilisha agenda hii ya tathmini, tutatoa athari, maana tusichukue upande mmoja tu. Tutazungumzia na athari ambazo zipo katika ushindi ule. Usipige makofi tu kwa sababu tumeshinda. Zipo athari za kushinda vile. Kwa hiyo tutachambua, tutajadili, tutakubaliana, tukafanye nini. Katibu atatoa maelezo zaidi. Ndugu zangu, agenda inayofuata nyingine ni ya kuunda baraza la wazee kufuatana na kanuni za chama. Umetolewa mwongozo ambao tutatoa maelezo. Lakini kubwa zaidi ni wajumbe wa halmashauri kuu kwenda kujionea wenyewe utekelezaji wa ilani ya uchaguzi. Na hiyo itatusaidia kwa sababu tunakwenda kwenye uchaguzi. Tuwe na sababu za kwenda, sio za kusikia. Tukaone miradi ambayo inatekelezwa na serikali. Nafikiri tumezungumzia swala la afya, waziri mkuu amezungumza akieleza kwa kirefu tulichokifanya katika swala la afya. Kwa hiyo tumeamua angalau kwa hapa mjini tusingeweza kusambaa kote kwa sababu ni gharama kubwa, lakini leo tupate kanafasi ka kwenda kujionea. Tunaposema bandari inapanuliwa au bandari inachimbwa, kitu gani kinafanyika? Inafanyika kweli au si kweli? Sasa tumechagua miradi nafikiri mitano tu. Iko miradi mingi mingi na mingine iko huko huko mliko ninyi, ambao kweli kitu ambacho lazima tuambie watu tunachokifanya na tumekiona, sio kwa kusikia.
Mheshimiwa Mwenyekiti wa Mkoa, tupo katika utekelezaji wa ratiba ya kikao chako, ratiba ambayo agenda ya tatu ni kutembelea miradi ya utekelezaji wa ilani ya CCM. Mradi wetu wa kwanza katika miradi minne ambayo utatembelea ndani ya wilaya yetu ni mradi wa utekelezaji wa ujenzi wa hospitali ya wilaya ambayo ni moja kati ya hospitali za wilaya 67 zinazojengwa nchini katika kutengeneza miundombinu ya afya hapa nchini kwetu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, karibu kwenye mradi wa ujenzi wa hospitali yetu ya wilaya. Hii ni moja ya hospitali 67 zilizojengwa Tanzania nzima. Mradi wetu Mheshimiwa Mwenyekiti ulipata bilioni 1.5 kama ulivyopata hospitali zingine. Kama unavyojua mwenyekiti, katika mkoa wetu wa Tanga tuna hospitali zinajengwa tatu ikiwepo hii pamoja Muheza pamoja na Korogwe. Mheshimiwa Mwenyekiti wa wilaya, majengo tunayojenga hapa yako majengo 7, ni jengo la wagonjwa kwa maana OPD ili hapa tumesimama kama mnavyoliona. Kuna store ya dawa ambayo ile kule kule mwisho kabisa nayo imeshakamilika. Tuna jengo la maabara lile pale, kuna jengo la vipimo vya mionzi maana x-ray, jengo la kufulia laundry lile pale. Tuna jengo la wazazi maternity block liungana na jengo la upasuaji ambalo liko pale. Na mwisho tuna jengo la upasuaji na kujitegemea kwa maana minor theater. Mheshimiwa Mwenyekiti na wajumbe, majengo yote 7 yako katika hatua za mwisho za ukamilishaji ili kuhakikisha kuwa wananchi wanapata huduma za afya karibu na wanapoishi. Ndiyo malengo makuu ya serikali ya awamu ya 5 inaongozwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Joseph Pombe Magufuli, halmashauri imeamua kuanza kutoa huduma za awali ikijumuisha huduma za wagonjwa maana OPD, huduma za maabara, huduma za kinywa na meno, huduma za X-ray, huduma za dawa, huduma za uzazi, delivery service. Mheshimiwa Mwenyekiti, hatua ambazo halmashauri imechukua mpaka sasa ili kuanza kutoa huduma za awali za matibabu ni pamoja na: kwanza ni kusajili hospitali na kupata mgao wa dawa kuanzia mwaka wa fedha unaokuja kwa maana 2021. Pili, kuunda timu ya uongozi wa hospitali ambayo tayari tumeshaunda hapa timu kwa maana kwamba ile safu yote hapa ambayo tutaweza kuwa tumeshaiandaa, tunasubiri tu take off. Tatu, kuwahamasisha kutoka vituo vingine kuongeza nguvu katika hospitali ya halmashauri maana hospitali yetu ya wilaya. Na nne, manunuzi ya samani, viti, madaktari wa wagonjwa, meza, makabati ipo katika hatua ya manunuzi. Kwa maana tumesha place order kwa ajili nategemea wiki ijayo tutapata hivyo vifaa. Manunuzi ya dawa na vifaa tiba kwa ngazi ya halmashauri ipo katika hatua ya manunuzi pia. Kununua na kusimika mfumo wa kusimika mapato na takwimu za hospitali ipo katika hatua ya manunuzi. Na mwisho, matengenezo ya gari moja kwa ajili ya uongozi wa hospitali, nao tumefanya manunuzi kwa ajili ya kumaliza safu ya vifaa vinavyohitajika katika hospitali ya wilaya.
Awali ya yote nianze kwa kuisifu sana serikali. Kwa kweli kwa kazi hii inavyoonekana, ukiangalia jengo na milioni 400 na ukalinganisha majengo zaidi ya 7 kwa milioni 1,500, kwa kweli unaweza ukaona kwamba serikali ya Magufuli inafanya kazi nzuri. Kwa hiyo niipongeze serikali kwa niaba ya wanachama wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Tanga na wananchi ambao wameiweka serikali madarakani. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, sisi kikubwa hatuna la kuongeza zaidi ya kuwapongeza kwa kazi nzuri. Mtoto akifanya kazi nzuri, wewe mzazi kazi yako ni kumpa sifa na kumpenda. Mimi nitamke kwa niaba ya wenzangu tulioko halmashauri kuu, tunawapenda. Mmefanya kazi vizuri na sisi hatuna sababu ya kulalamika. Ndugu wananchi, hii kazi kama mnavyoona ni matokeo ya uamuzi wenu wa kuichagua serikali ya Chama cha Mapinduzi kuiongoza nchi. Kazi hii ni kubwa, lakini ninyi wote hasa wananchi ni mashahidi. Hili lilikuwa pori, lakini leo unaona panavyopendeza, na leo unaona juhudi na akili za viongozi zilivyotumika. Vitu hivi katika kipindi kifupi sana vimefanyika. Maana haya tunayozungumza yamefanyika katika mwaka mmoja uliopita. Ndio mradi huu umeendelea hivi.
Kwa jina naitwa Hadija Ramadhani Mganga, ni mjumbe wa serikali ya mtaa Masiwani Shamba kwa kupitia tiketi ya CCM. Sisi toka tuingie madarakani tumefanya miundombinu mbalimbali kwa wananchi, na mpaka leo hii kuna wakina mama baadhi wamejitokeza katika ofisi yetu ya serikali ya mtaa kujitolea kufanya usafi katika hospitali yao ya Masiwani Shamba.
Zainab Omari, tupo katika kikundi cha afya mazingira Masiwani katika hii hospitali yetu. Kwanza kabisa napenda kushukuru ushirikiano ambao tumeutoa kina mama. CCM oye! CCM oye! Naomba ushirikiano kwa hilo. Tunashukuru sana viongozi wetu wa CCM ambao wamefika hapa, na tunaomba mzidi kutuwezesha katika hivi jinsi tunavyozidi kujitolea. Nashukuru sana.
Kwa jina naitwa Mwanaidi Bakari, ni mmojawapo wa kikundi hiki cha usafi na mazingira Masiwani Shamba. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa viongozi waliofika hapa. Tunaomba wazidi kutupa nguvu ili tuweze kupambana na usafi wa eneo letu la hospitali.
Neelkanth Chemicals Limited kipo katika jiji la Tanga, kata ya Kiomoni, karibu na mapango ya Amboni. Wawekezaji wanaomiliki kiwanda hiki ni Bwana Rashid Hamudi pamoja na mwenzake Bwana Kumar Pujara. Wote ni raia wa Tanzania. Kiwanda hiki kitakuwa kiwanda kikubwa cha chokaa kupita vyote katika Afrika Mashariki. Ni kiwanda ambacho kitabeba viwanda vitano ndani yake. Ujenzi wake ulikadiriwa kuwa dola za Kimarekani zisizopungua milioni 18 ambazo ni sawa na shilingi za Kitanzania bilioni 41.4 hadi kitakapomalizika. Kwa sasa tumeshafikia 70% ya ujenzi. Mheshimiwa Mwenyekiti, makadirio ya uzalishaji wa viwanda vyote vitano yanakadiriwa kuwa ni tani 45,000 kwa mwezi, ambapo makadirio ya mapato kwa tani hizo ni sawa na dola milioni 4,500,000, shilingi za Tanzania milioni 4,500,000. Malighafi itakayotumika kuzalishia bidhaa ni mawe aina ya limestone, magnesite na dolomite ambazo yanapatikana Kiomoni Tanga, Kwedizinga Handeni, Mbwewe mkoa wa Pwani na Same mkoani Kilimanjaro. Bidhaa zitakazozalishwa na kiwanda hiki ni quick lime, hydrated lime, kokoto, malighafi ya kutengenezea kioo, agriculture lime, magnesium oxide, ultra white na grounded calcium carbonate. Matumizi ya bidhaa hizi ni mengi, lakini tutaeleza kwa uchache. Watumiaji wakubwa ni kwenye migodi, yaani kusafisha madini, viwanda vya madawa, usafishaji wa maji, viwanda vya sukari, baadhi ya viwanda vya chakula, maabara, viwanda vya magodoro, viwanda vya rangi, viwanda vya ngozi, viwanda vya nguo, viwanda vya vinywaji, ujenzi wa barabara, airport na majumba, viwanda vya kioo na viwanda vya plastiki. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunategemea kuwa na soko ndani ya nchi na nchi za jirani zikiwemo Kongo, Malawi, Zambia, Kenya, Uganda, Rwanda na Burundi. Kwa kifupi, kiwanda hiki kitatuingizia fedha za kigeni. Mheshimiwa Mwenyekiti, kiwanda hiki kitakapomalizika kitakuwa na uwezo wa kuajiri wafanyakazi wasiopungua 1,500 wa mkataba wa kudumu 438 na mkataba wa muda mfupi 1,062. Ukamilifu wa kiwanda hiki pia utasaidia kuongeza mapato ya serikali yetu kupitia tozo mbalimbali, kwa kuwa malighafi zitatoka katika sehemu mbalimbali ndani na nje ya mkoa wa Tanga. Kiwanda kitasaidia ongezeko la ajira na kipato kwa jamii nje ya ajira rasmi. Mheshimiwa Mwenyekiti, changamoto kubwa inayotukabili ni barabara, kwani barabara inayotoka barabara kuu kuelekea kiwandani yenye urefu wa kilomita 3 ni ya vumbi. Hii imeleta usumbufu kwa magari makubwa ya mizigo hasa wakati wa mvua. Tungeomba tutatuliwe changamoto hiyo kwa kuwekewa lami, na sisi tuko tayari kuchangia gharama za matengenezo.
CCM oye! Mimi kama ni mwekezaji mzawa, nina furaha sana kuwekeza katika Tanga kwa sababu mimi ni mzaliwa wa Tanga na hapa ndio nyumbani. Mimi sina mengi ya kuongea. Ninachoomba ni ushirikiano wenu. Nyinyi mtaponisaidia ndio mimi nitazidi kwenda mbele. Risala yangu mmeiona, matatizo yangu madogo mmeyaona. Naomba yatilieni nguvu ili tufanikishe kulikusukuma ili gurudumu liendelee. Asanteni sana.
Kutokana na huyu ndugu yetu kazi hii anayoifanya, na sisi pia tumefarijika, lakini niendelee tu kumpa nguvu kwamba tuko pamoja na wewe kama Mheshimiwa Rais alivyoagiza, alivyoelekeza kwamba nchi yetu sasa lazima iwe nchi ya viwanda. Hiki ni kimoja kati ya viwanda ambavyo vipo vizuri. Hongera sana.
Asante.
Nitaka kusema tu machache kwamba unaoona msafara huu ni wajumbe wa halmashauri ya mkoa, mwenyekiti wa mkoa, katibu wa mkoa, mkuu wa mkoa, na sisi wengine ni wenye viti wa wilaya mbalimbali za mkoa huu. Lakini sisi tuseme kwamba tuko pamoja na wewe, usiwe na hizo changamoto ulizozungumza viongozi wamesikia.
Sasa.
Naamini mambo yatakuwa mazuri.
Na watu wanapata kazi. Sheikh Rashid, sisi tukushukuru sana.
Asante.
Sasa ukiniambia unaitwa Lord Liemba, nakubali kwamba ni Lord Liemba, sio Liemba yule ambaye tulikuwa tukisukumana kwenye kupakia mizigo kwenye maroli.
Bwana acha.
Tunashukuru sana, tunashukuru sana sana sana. Tukuombee Mungu. Sisi Chama cha Mapinduzi tumefarijika.
Asante sana.
Huu ndio mpango ambao rais wetu John Pombe Magufuli anautaka. Kwanza sifa ya kwanza ni Mtanzania, ni mwekezaji Mtanzania, sifa ya kwanza. Lakini pili, umeonyesha ujasiri. Wewe ni kijana mdogo sana, lakini ujasiri uliouonyesha Mambo haya ni makubwa mno mno mno.
Karibuni sana. Kwa heshima kubwa nimesimama mbele yenu, naitwa Moni Jarufu. Naomba niwape historia fupi ya bandari ya Tanga. Ilianza kwa mara ya kwanza kabisa mwaka 1889, ni zaidi ya karne. Na tangu wakati huo tuna gati mbili, na tangu wakati huo tumekuwa tukifanya kazi nje kidogo nangani. Meli nyingi zinazokuja zilikuwa zinatia nanga nje ya magati haya tuliyosimama hapa, lakini sababu yake kuu ilikuwa ni kwamba magati haya hayakuwa na kina cha kutosha. Kina chake maji kupwa na kujaa mita 3.5. Kwa hiyo meli kubwa zile zenye draft ndefu haziwezi kutia nanga karibu kwenye gati hapa. Kwa hiyo tulikuwa tunafanya kazi nje ya bandari hii na ni kama kilomita 1.5 kutoka hapa. Kwa hiyo meli zinapaki pale na mizigo inapakuliwa pale kwa kutumia matishari na inaletwa hapa, matishari yanapakua ndio. Kwa hiyo kila mzigo unaokuja tulikuwa tunahudumia mara mbili. Lakini serikali hii ya Mheshimiwa JPM Magufuli, siku wakati anafungua mradi wa Chongoleani alisema, kwa nini tupate shida hivyo? Kwa nini mpakulie nje? Basi alitoa kibali cha kufanya mradi mkubwa kabisa wa kuchimba gati ili meli zinapokuja basi zipaki gatini kabisa. Kwa hiyo kwa sasa huu mradi unaendelea wa kuchimba gati ili meli zozote ya aina yoyote inayokuja iweze kuja kutia nanga kwenye gati hizi tulizosimama. Hii ni gati namba 1. Na kama mtaona pale mbele yetu kuna meli kubwa ambayo sasa sisi tunaita ni dredger. Dredger ni kama lile linalochimba barabara. Greda, asante sana, kama greda linalochimba barabara. Dhamira kuu au kazi yake kuu ni kuchimba, kuongeza kina. Kwa hiyo hasa nimeambiwa waheshimiwa wamekuja hapa kuangalia mradi huo wa kuchimba kina. Dredger hiyo inachimba kina ili ifike mita 13. Maana yake kwamba meli ya aina yoyote ile Panamax duniani inaweza kutia nanga katika bandari ya Tanga.
Duniani.
Pamoja na kwamba inachimba, lakini pia ina ununuzi wa vifaa. Kuna mitambo itakayonunulia hapa, tunaikuta hapa hii mitambo, kuna mitambo mingine zaidi itaongezeka zaidi ya mitambo 13. Kama hiyo unaikuta hii itaongezeka mitambo miwili na mitambo mingine kwenye mradi huu mmoja ambao ulianza kutekelezwa mwezi wa 10 mwaka jana na unatarajia kukamilika mwezi wa 10 mwaka huu. Mpaka sasa kama ambavyo meneja bandari ameshasema, upande wa eneo la uchimbaji tumeshafika 96%. Na upande wa ununuzi wa vifaa ambao ni upo kwenye awamu hii bado upo kwenye hatua mbalimbali za manunuzi ya vifaa ambavyo vinategemea kabla mwezi wa 10 vifaa vyote viwe hapa. Gharama ya mradi huu mkubwa serikali kwa awamu ya kwanza inategemea kutumia zaidi ya shilingi bilioni 172.
Tulipoingia bungeni, wabunge tulichagua vipaumbele vya kupeleka mbele mkoa wetu wa Tanga. Mbali na kuzungumzia mambo yanayohusu majimbo yetu, lakini tulichagua vipaumbele ambavyo vinatuunganisha wabunge wote kuelekeza nguvu ili kusukuma maendeleo ya mkoa wa Tanga. Miongoni mwa vipaumbele hivyo ilikuwa ni bandari na reli. Sasa kwenye hili la bandari, kwa sababu leo tuko hapa nilizungumzie hili, nipende kutoa shukrani zetu za dhati kwa serikali yetu ya Chama cha Mapinduzi chini ya uongozi wa rais wetu mpendwa Mheshimiwa Daktari John Joseph Pombe Magufuli. Lakini vile vile kuanza kununua vifaa vya kisasa vitakavyowezesha bandari ya Tanga kuendeshwa na kufanya kazi kisasa, vitakazowezesha bandari ya Tanga kuhudumia shehena kubwa. Na sisi tuseme tunayaona, tuna matumaini makubwa sana ya mafanikio ya mkoa wa Tanga kupitia bandari hii. Kwa hili lililofanyika kwa kweli mimi nina uhakika kwamba hata bandari ya Mombasa sasa wanaenda kuumiza vichwa kwamba wanapata sasa mshindani wa uhakika na wa karibu. Na bahati nzuri tu taarifa tulizonazo ni kwamba hata wakifikiria kuongeza kina kule kwao ni shughuli, kwa sababu wana mwamba mkubwa mgumu sana chini ya bahari.
Ndio maana wanahangaika kwenda maeneo marefu. Sasa sisi tuna bandari hii ambayo kwa uwepo wake na mandhari yake ni bandari ambayo tunaweza kufanya mambo makubwa sana kwa uchumi, sio tu wa mkoa wa Tanga, lakini wa taifa letu. Kwa hiyo kwa kutumia fursa hii tumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa maono na kuweka msisitizo wa kupanua bandari hii ya Tanga.
Shule ya Sekondari Usagara ni miongoni mwa shule kongwe ambazo serikali imekarabati kwa mwaka wa fedha 2018/19. Imeanzishwa mwaka 1957. Shule ipo halmashauri ya jiji la Tanga katika mkoa wa Tanga. Shule ya Sekondari Usagara ni shule ya wavulana na wasichana, ina kidato cha kwanza hadi kidato cha sita. Shule ina jumla ya wanafunzi 1604, kati yao wavulana ni 1021 na wasichana ni 583. Idadi ya walimu na wafanyakazi wasio walimu ni 63. Kati yao walimu wa kiume ni 29 na walimu wa kike ni 29 na wafanyakazi wengine watano. Shule ya Sekondari Usagara ina eneo la mita za mraba 36,864.17. Shule ipo katika jiji la Tanga. Shule imepokea kiasi cha shilingi milioni 963,501,458. Mheshimiwa Mwenyekiti wa CCM mkoa, majengo yaliyokarabatiwa ni 10 ambayo tutakwenda kuyaona na shughuli ambazo zimefanyika tutaziona wakati tunaendelea kutembelea. Lakini pamoja na yote hayo, tuna mafanikio ambayo tumepata katika mradi huu. Tunashukuru serikali ya awamu ya tano inayoongozwa na Chama cha Mapinduzi chini ya Mheshimiwa Rais Daktari John Joseph Magufuli kwa kutupatia fedha za kukarabati shule kwa kupitia mradi wa ukarabati wa shule kongwe. Mwamko wa kufundisha na kujifunza umeongezeka, hivyo tunatarajia ufaulu utaongezeka. Fanikio jingine ni kupunguza utoro wa rejareja kwa wanafunzi. Kwa kuwa shule inavutia sasa, hata wanafunzi nao utoro umepungua. Baada ya kukarabati kumbi zetu, semina, mikutano na hata mafunzo mengi yanaendelea kufanyika hapa shuleni kwetu. Tunashukuru serikali ya awamu ya tano inayoongozwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli chini ya Chama cha Mapinduzi kwa kutupatia fedha za kukarabati miundombinu ya shule yetu. Aidha, tunashukuru uongozi wa mkoa chini ya mkuu wa mkoa wetu ndugu Martin Shigela pamoja na viongozi wa wilaya.
Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, viongozi wa Chama cha Mapinduzi, mabibi na mabwana, habari za mchana. Hakika nimewiwa. Kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi, na mimi nikiwa kama mjumbe wa Baraza Kuu la UWT Taifa, lakini kama mskauti mkuu ambaye ndio nina jukumu la malezi ya vijana, naomba niseme nimewiwa. Kazi nzuri imefanyika inayoonekana. Tuwape makofi mengi. Nasema kazi imeonekana. Usagara ya leo sio Usagara niliyoiacha. Ukienda Korogwe Girls nako kuko hivyo hivyo, na shule nyingi nchini. Mwenzako akifanya jambo jema msifie. Kwa kweli tunaipongeza kwa dhati serikali ya awamu ya tano, mmeamua kutenda zaidi. Mzaramo anasema zilongwa mbali zitendwa mbali. Tumefurahi na mimi nina matumaini makubwa. Namuona pale mzee mwenzangu Mwalimu Majura Haji. Hebu sogea kidogo. Ehe, hawa ndio wenyewe walimu wa shule hii toka wakiwa, naamini tunatarajia kupata matokeo mazuri. Na niwaombe wananchi wa mkoa wa Tanga, hususan wilaya hii, tusimamie mahudhurio ya watoto wetu wasipate kisingizio. Elimu sasa ni bila malipo. Miundombinu ya elimu imeboreshwa kama unavyoona. Unajisikia fahari sasa hata kuchukua picha, uongo kweli? Na kusema. Kwa hiyo tuipongeze serikali, lakini serikali peke yake kama watendaji wa mkoa na wilaya wasingefanya vizuri, leo hapa tungetafutana. Uongo, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa? Mimi nipongeze kwamba thamani ya pesa inaonekana. Hongereni sana. Basi kwa niaba ya chama changu mkoa wa Tanga, naomba tuwashukuru kwa maandalizi mazuri ya ziara kwa siku nzima ya leo. Mmetuonyesha mambo mengi na sisi tunategemea. Kwa haya tuliyoyaona leo, naamini sisi kama wananchi wa mkoa wa Tanga tutaendelea kuipa imani chama chetu na kwamba ndicho chama kinachotekeleza ilani yake yenyewe. Hatuhitaji kusukumwa, hatuhitaji kukumbushwa na mtu.
Tunajitambua na tunajua dhima ambayo chama imekichukua kwa niaba ya wananchi wa Tanzania.